Wakenya, hapo nyuma niliwaambia ODM imepasuka, iko mara mbili. So sahii kila Mkenya anaona mwenyewe ODM imepasuka. Sahii tuko na ODM mara mbili. Kuna ODM inaongozwa na Oburu Odinga. Hiyo timu ya Oburu Odinga ni Gladys Wanga, Ali Hassan Joho, Simba Arati, Abdul Swamad, Junet Mohamed nao wengine. Alafu ile timu nyingine inaongozwa na James Orengo, lakini James Orengo hataki kutoka wazi wazi, hataki kutoka kwa ground aonekane yeye ndiye anaongoza hiyo group nyingine. Lakini msemaji wa hiyo group nyingine ni Edwin Sifuna. So jana mliona Winnie, hiyo group nyingine ya James Orengo, James Orengo ako hapo, Sifuna ako hapo, Babu Owino ako hapo, Winnie Odinga ako hapo, Osotsi ako hapo, deputy party leader nao wengine. So Wakenya, mi nawauliza swali, hizi group mbili ukiziangalia vizuri, ni group gani ita pull crowd? Ni group gani ita pull crowd? Hiyo ni swali la kwanza. Swali la pili, ni group gani itakuwa na umaarufu ama itakuwa na nguvu kama ile nguvu ya the late Raila Amolo Odinga? Ni group gani? Kwa sababu jana niliona Winnie Odinga Kibra Kamkunji ground. Winnie Odinga ukiangalia ile mkutano yake vizuri sana, wale ambao walienda kwa hiyo mkutano walikuwa youths, wengi wao walikuwa youths, na uliona vile walikuwa wanaongea, uliwasikiza vizuri sana. Alafu kuna wengine walitishia Winnie Odinga na Raila Junior akiwa akienda Kamkunji watagongwa, hakuna mkutano huko, lakini walifika, walikaribishwa, walilindwa mpaka wakatoka. So Wakenya, unajua chama ni watu, chama lazima ikuwe na watu ndio itwe chama. So kwa maoni yako, bado narudia swali, group gani itakuwa na nguvu kama ile ya the late Raila Amolo Odinga?